Umoja wa Waganga na Wakunga wa Tiba Asili Tanzania WAWATA umelaani vikali tukio la mtoto wa miaka 10 mwenye ulemavu wa ngozi mkazi wa mtaa Mtakuja, kata Katoro, wilayani Geita, kushambuliwa na panga na kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Mwenyekiti wa umoja huo Tanzania Bujukano Mahungu John akiwa katika kitongoji cha Busambiro, kata ya Minkoto, wilayani Chato mkoani Geita, amekemea vikali tukio hilo huku akiiomba serikali kuendelea kufanya uchunguzi wa kina licha ya uchunguzi wa awali uliotolewa na jeshi la polisi kudai tukio hilo ni la kupangwa.
Ninalaani kwa tukio ambalo limetishia mkoa wetu wa Geita. Hili tukio tunaomba likomee hapo, yasiendelee. Kama wameanza matatizo haya, chama cha waganga UWAWATA kitazidi kuendelea kufuatilia. Lakini ninaomba kama waganga mnaligusia hili, waliache mara moja. Kama kuna vyombo vingine ambao vinajihusisha matatizo haya, ili tuonekane waganga sisi wachafu, na wenyewe wasigusie.
Kwa sababu kama hili swala litazidi kuendelea, tutabidi tukaze mwendo kwa hili swala litokomezwe mara moja.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi Safia Jongo amesema tukio hilo lilitokea Mei 4 mwaka 2024 majira saa 2 usiku.
Tukio hili ni la kupangwa na aliyepanga hasa nia haikuwa ni kuondoka na kiungo. Nia ilikuwa ni kumjeruhi, kwa sababu kwa umri wa mtoto na aina ya panga ambalo limekutwa eneo la tukio, kama alikuwa na nia ya kuondoka na kiungo basi angeweza kuondoka nacho. Na hii inathibitishwa na daktari ambapo anathibitisha kwamba majeruhi ya mtoto huyu ni ya kawaida, hata pale alipochanjwa hakuna mahali ambapo kwa mfano kwenye fuvu la kichwa haikufika kwenye fuvu, limechana tu ngozi.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa umoja huo amewasisitiza waganga wote wa tiba asili kuendelea kuzingatia usafi wa mazingira katika maeneo yao ili kuepukana na changamoto ya magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu, huku akimpongeza mganga Chanila Masaduki kwa kuzingatia ujenzi wa vyoo bora.
Nimeona huduma za hapa, ukiangalia usafi mazingira ya kwenye uwanja, lakini huduma za wagonjwa unamkuta na wodi yake, lakini pembeni kuna choo na bafu. Maana yake huyu mganga amejifunza mambo makubwa sana. Kuna magonjwa yanayolipuka kipindupindu, lakini yeye amelijua hili. Hawezi kuja mgonjwa na ugonjwa alafu apate ugonjwa mwingine. Nimependezwa sana kwa hilo. Ndio maana nimeona nije hili kuangalia usafi, lakini itakuwa endelevu kila sehemu nitakuwa napita.
Kwa upande wake, mganga Chanila Masaduki ameeleza kilichomsukuma kuzingatia swala la usafi wa mazingira ikiwemo ujenzi wa vyoo bora.
Mimi nawaambia waganga wenzangu wajifunze kama mambo kama haya ya kutengenezea wagonjwa wetu kusudi wao kujisaidia. Ni kitu kile unajenga pale analala mgonjwa, nyuma yake unatengeneza choo za kisasa za kuwasaidia wagonjwa wetu.
Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Edgar Nduru.